Nina neno moja la kusema kwa wote ambao wamechaguliwa, na kama tumevyosikia, kusema kweli, jana na juzi Mungu ametembea kikaoni hiki kwa njia ya pekee sana. Nasema hivyo kwa sababu tulikaa kwenye maombi, tulitafuta uso wa Mungu, tulijua hali ilivyo na tulikuwa tumehisi kiambazi na wingu nzito sana. Lakini Bwana alitembelea kikao hiki na alizungumza nasi maneno mazito, maneno ya pekee sana. Na nataka kukubaliana na askofu mkuu pamoja na mtumishi wa Mungu Laba ya kwamba Mungu ametupatia majira mapya. Na nikisema majira mapya ni kusema ya kwamba kuna kitu kipya kinaenda kufanyika. Na kwa wale ambao mmechaguliwa na wale ambao mmeingia katika vyeo tofauti tofauti, neno la Mungu linasema hivi, na ni Mungu anasema akimwambia Israeli, anasema hivi katika Leviticus. Leviticus ni
Mambo ya Walawi.
mambo ya Walawi. Niliuliza tena hiyo. Aya 9 katika 26. 26 Mungu anaongea kinyume na miungu, kwa sababu Waisraeli wakati ule walianza kuwa na miungu. Lakini Mungu akasema ya kwamba kama tutaweka sheria zake. Aya pili nasema, you shall keep my Sabbath and reverence my sanctuary. I am the Lord. And aya tatu anasema, if you walk in my statutes and keep my commandments and perform them, then I will give you rain. Kama mtatii sheria zangu na kuziweka ama kutii mausia yangu, Bwana anasema nami nitawapatia mvua. Bwana wetu asifiwe sana. Nitawapatia mvua wakati wake. Kuna watu ambao hawajui ya kwamba kuna wakati mvua inachelewa kwa sababu ya makosa yetu. Lakini Bwana anasema tukimtii naye ataashiria mvua kwa majira ama kwa wakati wake. Mvua ya kanisa letu imechelewa na imechelewa kwa muda, lakini Bwana anasema kwetu sisi ambao tumeingia kwa vyeo na sisi ambao Bwana amechagua na wale ambao wanahisi ya kwamba Mungu ametenda kitendo kipya, wale ambao wanaguza mioyo yao, wanalala bila kulala ila kulia na kutafuta uso wa Mungu. Natangaza amani kwa vijiji vyenu, natangaza amani kwa miji yenu, natangaza amani kwa mioyo yenu katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao walikuwa na mioyo mizito, kuanzia sasa ifunguliwe katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Na aya 7 anasema ya kwamba mkiwa na amani hii hakuna silaha itakayowafikia. Aya 7 anasema, you will chase your enemies and they shall fall by the sword before you. 5 of you shall chase 100, and 100 shall put 10,000 to flight. For your enemies shall fall by the sword before you. Nasimama hapa kutangaza maadui wa mioyo yenu, maadui wa huduma zenu, maadui wa madhabahu yenu, Bwana anasema wataangamizwa, wataangamizwa, wataangamizwa. Na ninatangaza waangamizwe mbele ya macho yenu katika jina la Yesu Kristo.
Wataangamizwa mbele yenu. Na naomba ya kwamba ukitoka hapa pasiwe na mtu atatoka na adui kutoka kikao hiki. Maana maadui wa kanisa hili, maadui wa madhabahu, maadui wa upako wameshashindwa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza amani tena katika jina la Yesu. Bwana anasema nini? Kwa sababu I will look on you favorably and make you fruitful, multiply. You will confirm my covenant with you in Jesus' name. Bwana anasema nini? Kwa sababu I will look unto you favorably. Hii ni kusema nini kwa Kiingereza? Nitawaangalia na jicho la upendeleo. Amen. Anasema nitawapenda hata mahali ambapo hampendeki, bali mimi nitawapenda. Askofu, Bwana asema nitakupenda, na nina uhakika hukushinda kwa kura zako. Mimi sikuona kura zako hapa. Kwa uhakika ulishinda na kura za Mungu kwa sababu ya upendeleo. Ndio Bwana akaweka amani kwa alama pale. Mtu ambaye anaenda kushindana anakuja akicheka. Wale watu wanaocheka ni watu wanaovuna, si watu wanaoenda kupanda, kwa sababu kupanda ni kama kupoteza. Lakini kwa sababu Bwana amemwangalia na upendeleo, haoni kupoteza, anaona ushindi. Naomba tuone ushindi katika jina la Yesu. Naomba tuone neema kubwa na utukufu mkubwa. Bwana atatuangalia na jicho la upendeleo. Praise the name of the Lord.
Wale waliokimbia, kuna wanaopigana, kuna wanaokupa nguvu, ukichoka wanakupa glucose, ukichoka wanakupa maji, ukichoka wanakupa supu, wanakupa maziwa. Alafu sasa ni wengi, alafu mnafika pale mbele, unamshukuru mmoja, mwingine anasema msahau glucose kabisa. Mwingine anasema na maji jamani, kama sio maji huyo angekufa. Huyu basi tena nimejua huyu hapa hamna kitu hapa. Hii ndio ngumu. Na nichukue hivi, ninayo shukrani nyingi kwa Mungu wangu kila siku kwa sababu ya kwanza ya neema ya kuishi katika imani nikiwa na nguvu ndani yangu. Ninayo shukrani na kwa Mungu wangu kwamba ninayo neema ya kuwa mtumishi wake wa kuhubiri neno lake nikiweka pembeni mambo ya madaraka ya kanisa. Tena narudia kusema lingine, ninayo shukrani kwa Mungu wangu ambaye ananipa uwezesho. Ndugu zangu, kuongoza kanisa kwa miaka hii yote. Acha mimi niwaambie, mimi nimekuwa kiongozi wa jimbo linaloitwa Arusha, ambalo leo ni Arusha, Manyara Mashariki, Manyara Magharibi na Dodoma imezaliwa humu na Mwanza imezaliwa humu. Ni kiongozi kwa miaka 8. Unajua hakuna kitu kinachotokana na mimi kwa asili, vyote vinatokana na Mungu. Kwa sababu mimi ni mtu ninayejua sana nakotoka, kwa hivyo siwezi kukosea nakoenda. Kwa nini? Kwa sababu naujua mwili wangu, maisha yangu, upagani mpaka Ukristo na mpaka wokovu, ukiacha Ukristo wa kawaida. Yote hayo ninayofanya hakuna nililoweza linalotokana na asili yangu. Na kwa sababu hiyo nampa yeye utukufu kwa kila kitu. Kwa nini Konki? Kwa nini Konki? Miaka 8 unaongoza jimbo mfululizo. Mimi nimekaa halmashauri kuu muda mrefu. Nimekaa halmashauri kuu miaka 2 nikiwa mkurugenzi wa vijana. Nikarudi halmashauri kuu nikiwa makamu wa askofu wa jimbo miaka 4. Nikarudi halmashauri kuu miaka 8 nikiwa askofu wa jimbo. Nikarudi halmashauri kuu nikiwa askofu mkuu miaka 12 na kitu. Mfululizo huu wewe uangalie, na hakuna wakati umeshake, Mungu amekushika mkono. Alafu unataka ujipresent kama wewe ni zaidi ya Mungu. Hapo unatafuta kufa. Na niseme kweli, sijui nitamtafsiri Mungu namna gani, maana mimi siko miongoni mwa hao waliosoma sana katika ulimwengu huu.
Siko miongoni mwa hao wenye sura wakauza hata na sura zao waonekane wa maana sana. Siko miongoni mwa hao wenye fedha waonekane wanajipatia nafasi kwa sababu ya fedha. Lakini upendeleo wa kimungu ni mkuu sana juu yangu. Ninaomba nimshukuru Mungu mbele yako kwa namna hii. Natafuta lugha na kosa, nasema hakuna kama Mungu, hakuna kama Mungu, hakuna kama Mungu.